Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Kwa mnasaba wa kuzaliwa mtukufu wa daraja mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye ndiye khatamun nabiyina, ambaye ndiye khatimun nabiyina. Ninachukua fursa hii kuwapongeza Waislamu wote na kuwatakia kila mema katika maisha yao, na mnasaba huu uwe ni sababu ya kufuata mafundisho yake mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mnasaba huu uwe ni sababu ya kujishika vizuri na risala aliyokuja nayo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambayo ni Qur'ani tukufu. Dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqina, hicho ndiyo kitabu ambacho hakina dosari ndani yake, hakina shaka yoyote ndani yake, ni uongofu kwa ajili ya wachamungu. Na wachamungu ndio ambao Allah mtukufu amewaandalia ridha zake. Wachamungu ndio ambao Allah mtukufu amewaandalia pepo yake. Tilka aljannatu allati nurithu min ibadina man kana taqiya, hiyo ndiyo pepo ambayo tutamrithisha katika waja wetu yule ambaye atakuwa ni mcha Mungu. Ucha Mungu ndiyo sharti ya kukubaliwa matendo ya mja. Innama yataqabbalu Allahu minal muttaqina, hakika yalivyo hasa Allah mtukufu anawakubalia wacha Mungu. Kwa hivyo katika mnasaba huu tuhakikishe kwamba tumejipamba kwa sifa ya ucha Mungu, tuhakikishe tumejiondosha katika kila ufasiki, tuhakikishe kuwa tumetubia kwa Allah mtukufu. Kumbukumbu za kumkumbuka mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni sawa katika kuzaliwa kwake au katika hijra yake au hata katika kifo chake, ziwe ni sababu ya kuturejesha vizuri katika kushika mafundisho yake mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na bila shaka aliyokuja nayo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni neema itokayo kwa Allah mtukufu. Alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislama dina, leo nimekamilisha kwenu dini yenu na nimetimiza kwenu neema yangu na nimeridhia kwenu Uislamu ndio dini. Kwa maana aliyokuja nayo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni neema kwa waja, bali mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni neema kwa ulimwengu mzima. Wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, na hatujakupeleka wewe Muhammad, hatujakutuma wewe Muhammad, hatujakupeleka wewe Muhammad isipokuwa uwe ni rehma kwa ulimwengu wote. Kwa maana hiyo ni neema kubwa sana, na bila shaka kuelezea neema ya Allah mtukufu ni katika amri za Allah mtukufu. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith, ama kwa neema Mola wako elezea. Kwa hivyo mnasaba huu ni sababu kubwa kabisa ya kuturejesha katika mafundisho aliyokuja nayo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya kuturejesha katika njia ya ucha Mungu, ya kuturejesha katika kutubia na kutuondosha katika sehemu ambayo Allah mtukufu hairidhii. Hadha billahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.